Watu wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe sana. Ninawasalimu katika jina la Yesu. Kwa majina yangu naitwa Naomi Boniface, nimeokoka na mpenda Yesu na Yesu ni Bwana. Tuombe kwa ajili ya neno. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti na kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai, asante kwa Roho Mtakatifu sana. Wakati kama huu tunakwenda kulisikia neno lako. Neno lako ni chakula cha rohoni. Neno lako ni chakula kinachojenga miili zetu, roho zetu, katika jina la Yesu Kristo. Mapepo yashindwe, kazi za kuzimu zishindwe, katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini, amen. Basi watu wa Mungu, nikuombe babangu, mamangu, mahali ulipo, twende tukajifunze maneno ya Mungu. Maneno ya Mungu yatuwezeshe tuweze kusimama kwenye njia ambayo ni sahihi. Mungu wa Israeli atuongoze. Kichwa cha somo kinasema enendeni ulimwenguni mote. Kwa nini Yesu awaambie wanafunzi wake enendeni ulimwenguni mote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe? Aminie na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu akawaambia wanafunzi wake, nendeni ulimwenguni mote kaihubiri Injili. Maana yake aliwapa kila sehemu waende wakafanya, wakaihubiri Injili kwa kila kiumbe, kwa kila mtu, wamshuhudie habari za Yesu Kristo, wapeleke ujumbe. Mwenye kuamini, asiyeamini atahukumiwa. Tusome maandiko. Marko Mtakatifu sura ile ya 15 mpaka 16. Maandiko yanasema akawaambia, enendeni ulimwenguni mote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe. Aminie na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa. Mstari wa 17, na ishara hizi zitafanana na hao waaminio, kwa jina langu watatoa pepo, watasema kwa lugha mpya. Mstari wa 18, watashika nyoka, hata wakinywa kitu cha kufisha hakitawazuru kabisa, wataweka mikono yao juu ya wagonjwa nao watapata afya. Yesu akawaambia, nendeni ulimwenguni mote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe, kwa kila mtu. Japokuwa tunapoanza huduma vita vitaanza. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo ndani ya kanisa unakuta watu wana karama lakini wanazuiliwa. Wanazuiliwa kabisa kabisa. Usihubiri, usifanye kile. Kwa nini unafanya hivyo bila idhini yangu mimi mchungaji, bila idhini yangu mimi askofu? Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini? Ina maana karama amepewa na mchungaji ama amepewa na Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Kama karama amepewa na Mungu utamfunga, lakini wakati ukifika atahubiri tu. Kwa maana aliye ndani si mchungaji wala si askofu. Aliye ndani yake ni Mungu aliyeruhusu, na maandiko yapo, enendeni ulimwenguni mote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe. Tunaihubiri kuanzia hapa Tanzania mpaka nchi za nje, Injili inasikika. Aminia atakayeamini kwamba haya maneno yatoka kwa Mungu ataifuata Injili. Atakayeamini kwamba kweli hivi vitu mikorogo mawigi ni dhambi atamfuata Yesu. Asiyeamini atahukumiwa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ndugu zangu, Watu wa Mungu, unayetafuta kweli. Mungu unasikia anasema na wewe kuhubiri, hubiri. Hubiri, hata kanisa wakikufukuza we hubiri. Wakikutenga we hubiri. Iko siku acha wakuite leo ufai. Tunadharauliwa sana sana. Mamlaka yako ndani ya roho yako, mamlaka ya Mungu na karama aliyoiweka si mwanadamu bali ni Mungu yuko ndani yako. Namshukuru sana askofu wangu Robert Raphael. Namshukuru sana sana. Aliyeomba mimi nikapona magonjwa niliyokuwa nayo. Mungu aliye ndani yake akamkamata akaomba. Abarikiwe sana na Bwana. Mungu aendelee kumuinua katika huduma yake. Mungu aendelee kumfanya kuwa juu. Wanaomlani walaniwe, wanaombariki wabarikiwe. Kwa maana aliyemtuma ni Mungu wala sio mwanadamu. Asingeihubiri kweli, yawezekana mimi singeokoka. Kumbe shetani alikuwa ananipitisha kwenye mapito, kwenye magumu, anajua kwamba huyu kwa baadaye ni mtumishi. Hivyo anajaribu kukifunga kile kitu kilicho ndani. Barikiwe sana askofu, askofu wangu. Barikiwe sana sana sana. Mungu wa Israeli, siku hiyo ya mwisho tamuona tu. Wanadamu wakanizonga zonga, wakasema unakaa unaombaomba ili iweje? Unaomba kwenye nyumba zetu, unaomba ili iweje wewe? Mungu anaweza kushuka kwako wewe, takataka wewe. Lakini niziba masikio yangu. Na wengine wakasema atakufa huyu. Huduma bila Mungu hawezi kufika mbali, anakufa. Basi na nife katika huduma, na nife. Siogopi kufa, ninaogopa dhambi. Kwa maana dhambi ndiyo inamzuia mwanadamu kuingia mbinguni. Kama kumtumikia Mungu ni dhambi, na nife. Ila kama sio dhambi, na niishi daima na milele. Na niyasimulie matendo makuu ya Bwana aliyesema, enendeni ulimwenguni mote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe. Aminiye na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa. Nitawaambia mawigi ni dhambi, mikorogo ni dhambi, suruali ni dhambi, vimini ni dhambi, herani ni dhambi, makucha ya bandia, makope ya bandia, matiti ya bandia, makario ya bandia. Nitawaeleza mlege, viduku tatu tatu hizo kwenye mwili, chata chata kama za simba. Nitasema na wala sitaficha. Bwana Yesu asifiwe. Aliyesema ni hubiri ni mwingine. Tuwabariki watu, sio tunakaa tunanungunika tu. Mtu unamuona anafanya kazi ya Mungu, kwa nini umtii nguvu? Nazidi kumvunja moyo. Yuko ndani ya kanisa, si kwamba ameenda kufanya uzinzi, si kwamba ameanza kufanya uasherati, ameenda kutangaza habari za Yesu Kristo Mnazareti. Kwa nini usiombe baraka? Waomba mabaya tu na lawama. Huyu atakufa, huyu anakwenda kinyume, huyu hafai. Umemfunga ndani ya kanisa lako. Akisema nataka kuifuata kweli, unasema hutafanikiwa. Wewe ni Mungu, wewe unabariki watu, wewe una mbingu ya kumpeleka mtu? Huna. Wewe ni mtumwa. Sisi watu wa Mungu ni watumwa tusiokuwa na faida. Tuwaruhusu watu wahubiri habari za utakatifu. Hapa wewe jiulize kwamba Yesu akawaambia ishara hizi zitaambatana na wale waaminio, kwa jina langu watatoa pepo, watashika nyoka, hata wa kila kitu cha kuficha hakitawazuru kabisa, wataweka mikono yao juu ya wagonjwa nao watapata afya. Mungu hakuwa mjinga kuandika maneno haya, na wala si muongo mpaka akaseme uongo. Wanadamu ndo tuna uongo, tena tuna wivu. Yaani ukitaka uone kwamba ndani ya dunia hii shetani kweli amekamata watu. Yaani ukiwa huna chochote unaonekana takataka tu, vita kila mahali, na wale wanaowategemea wao kwamba yawezekana katika WOKOVU nikija kupata shida yawezekana hawatakuona hata siku moja. Simama na Mungu wako, acha kubariki Baba wa mbinguni, acha kuinue walosaga tanzi, acha wapewe majibu. Naogopa kwenda kuhubiri eti kisa mchungaji amenizuia, askofu hataki, amesema nikianzisha huduma ataniua. Na bora ufe katika Kristo, acha wakutoe roho, nenda ukahubiri, acha wakuue. Eti wewe unatoa mchungaji kasema akienda kuhubiri, ukienda kuhubiri ninakuua na kufukuza ndani ya kanisa langu. Mwacha kufukuze mama, mwacha kufukuze baba, nenda ukamfuate Mungu aliye hai. Kina Stefano walipigwa, kina Bartimayo walikaangwa kama samaki, lakini wakakiri tuko tayari kufa katika Kristo. Hawakumwacha Yesu. Wanaogopa kupigwa tu, acha wakupige, ila iko siku watanyosha maelezo. Mtu Mungu yuko ndani yake anawaka kuhubiri, wewe kimekupanda unaanza kuwahukumu wenzio. Sijui sadaka, sijui wewe unabarikiwa, sijui vimekwenda karudi. Sina wewe uende ukabarikiwe. Umeona kama anabarikiwa? Yaani aanze kueneza injili, wewe unasema anabarikiwa. Nendako na wewe uone kama ziko. Tunapeleka neno la Mungu ama tunapeleka mambo ya mwili? Tutafakari wakati ujao ule, tutalia kilio cha kusaga meno. Mwacheni Mungu aitwe Mungu, Mungu wa Israeli. Niliambiwa mimi na wanadamu sana. Anakaa naomba, nakwambia maisha yatakuwa magumu. Mungu anisaidie nyimbo yangu niitoe video. Alafu uje uone maisha ambayo nilipitia katika huduma. Alafu nitazame na sasa hivi. Ndipo utajiuliza wewe ambao unazuiliwa kwamba hivi kumbe haya maisha yapo. Namuomba Mungu sana hiyo nyimbo na iishe, na itaisha, na video itatoka. Kabla ya video tutaweka audio kwanza, uisikilize vizuri. Usikie maneno ambayo nilikuwa nikiyapitia katika huduma na watu ambao niliwapelekea injili. Ningepeleka sigara na pombe, huenda nisingeambiwa maneno hayo, lakini kwa sababu nimepeleka jina la Yesu yalinipata kabisa. Kama polisi nilipelekwa, hakuna mtu aliyekuja kunitoa. Nilitolewa na nani? Na Baba, na hakuna mtu anayejua. Kama kikao kilifanyika, wafanyabiashara wote kwa ajili yangu mimi, kwa nini nahubiri utakatifu? Niko stendi ya 88 nimelala na kuja kukamatwa na polisi. Ninapewa muda, ondoka ndani ya stendi hii, hatutaki kukuona unalala hapa. Lakini wakati huo kuna watu wanalala mna hawasemwi. Walishangaa kwa sababu nimebeba neno la Yesu Kristo. Hakuna mtu aliyekuja kunitetea. Nilikuwa nakula mlo huu baada ya mlo huu mpaka siku hizo au hizo, kwani nilikonda nikafanana kama vile mtu ambaye ametoka au kulazwa. Kiatu kiliisha mguuni, yani natembea huu wayo wa mguu unakanyaga chini.
Maana yake nimevaa tu kasha, socks yenyewe imesha nani. Kwani viatu vyangu nilikuwa nikitoka kwenye gari na visahau kwenye gari, vimeisha, vinanipwaya pia. Lakini nilimwangalia Mungu na nikaweka tumaini kwamba iko siku na saa kwamba kama nimeleta uasherati Baba hautaniinua, ila kama ninatangaza habari za Yesu Kristo Baba nipe viwango vya juu vya kuhubiri. Hivyo nilimuona Mungu sana. Changanyikeni mle mle, walevi wako mle mle, lakini nafanya huduma vile vile, nakuja nalala kule stendi. Isitoshe naitiwa polisi nitoke mahali hapo. Mle stendi hapakuwa na godoro la kusema kwamba nalalia godoro, bali nguo nilizokuwa natembea nazo ndo shuka, ndo nguo ya kutandika. Mpaka leo nikipita stendi watu wananitazama sana na najulikana sana, mamtumishi huyu, mamtumishi. Kuanzia kwa warevi mpaka wavuta bangi wananijua huyo ni mtumishi. Waliyaona mateso, nilitukanwa kila matusi. Hapo ndipo nifunguka baada ya kusikia maumivu ndani ya roho yangu. Nikamwambia Mungu, ninataka unitoe stendi mahali hapa, nimechoka kulala hapa chini. Mungu akalisikia. Mung'ang'anie Mungu kama Isaka alivyomng'ang'ania. Mng'ang'anie Yakobo, mng'ang'anie Mungu kama Yakobo alivyomng'ang'ania. Tujifunze. Unashindwa kwenda kuhubiri eti sababu ya mchungaji. Unashindwa kwenda kufanya kazi ya Mungu eti sababu ya askofu. Amesema atanifungia mbinguni, sitaenda. Watanipiga kanisa, wamesema bora wakutenge. Wakutenge, waacha wakutenge. Acha wakutukane. Acha wakuzile. Acha wakuseme vibaya. Lakini iko siku na saa, enendeni ulimwenguni mote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe. Aminiye na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, asante sana wakati kama huu tunakurudishia sifa na utukufu. Wewe ni Mungu mwenye uweza, wewe ni Mungu mwenye nguvu. Asante Bwana, ni katika jina la Yesu tunaomba na kuamini, amen.